Wale ambao tumekuwa tukiwaona katika hali ya kawaida tuseme ni nguruwe wa kawaida au wa kienyeji, na hawa ambao tunaozungumzia sasa hybrid ama pure, utofauti wake katika kibiashara ukoje?
Yes. Yeah. Tofauti wake ni mkubwa sana. Mimi nilianza na wa kawaida kabisa.
Wakienyeji
Ilichukua mwaka mzima, lakini bado hawakufikia market weight, wakuwa na uzito mdogo nilipowapeleka sokoni. Tayari unaona hii tayari ni changamoto. Ukiuliza Watanzania wengi na wengi ambao nimewasiliana nao, that's the cry, ndio kilio chao kwamba ninakaa na mnyama muda mrefu simtoi, afu mnyama bado ana consume, anakula chakula changu, kwa hiyo anakula hadi ile nje ya bajeti yangu na inaingia mfukoni mwangu.
anakula chakula kwa kama ulitakiwa utengeneze faida kwa muda fulani, anaitafuna ile faida, unabaki kuwa pride kwamba mimi ni mfugaji.
Yes, anaitafuna ile faida. Yes, exactly. Lakini sasa hamna hela.
Labda hela.
Yes.
Kitu cha kwanza ili kukabiliana na harufu, hapa niliposimama ninaamini banda hili limejaa nguruwe wengi, lakini sisikii harufu hata moja.
Ndio.
Ni nini ambacho umezingatia?
Ndio. Tukimchukua mnyama mmoja na mnyama mwingine tukawakutanisha, ambao vinasaba vyao vinapishana, wala kukutana
Yeah. Maanake watoto watakaozaliwa ndio tunaoita hybrid.
hybrid.
Ukija kuwapima wa kienyeji na wa kisasa kwa muda wa wiki nzima, utagundua wa kisasa amegain uzito mwingi zaidi kuliko wa kienyeji.
Yeah. Yes.
Wakati huo wamekula the same food.
Obvious kabisa. The same.
Oh my goodness. E bana, Abjo Farm tumekuja kutoka kata ya Mapinga, wilaya ya Bagamoyo. Tumevuka boda kwa boda mpaka katika mkoa wa Pwani. Hii ni wilaya ya Kibaha.
Yes.
Yes, tumemkuta Bwana Mulap.
Yes.
Mambo vipi?
Chanzo kabisa.
Nimefurahi kukuona bwana. Nakuona kwenye mitandao ya kijamii unaelezea mambo mazuri yanayopatikana kwenye kilimo, halikadhalika ukielezea namna ambavyo kilimo kinalipa na kwa maana ya ufugaji wa mbuzi, nguruwe, kuku na vinginevyo.
Na mimi pia. Ndio. Yes. Ndio.
Leo Abjo Farm tumekuja kwa Mulap Farm hapa Kibaha, all the way from Bagamoyo kuja mpaka Kibaha kuja kujifunza vitu viwili vitatu, lakini pia kununua mazao yanayotokana na kilimo cha Mulap Farm. Tumekuja kuchukua nguruwe.
Yes.
Tuelezee kwa mtu ambaye anaanza kufuga nguruwe, kitu gani ambacho anapaswa kuzingatia katika hatua za awali kabisa ili kuweza kuboresha ufugaji wake?
Ndio. Okay, nashukuru sana. Cha kwanza tunasema lazima mtu awe na elimu. Lazima awe na elimu, na elimu tunazungumzia kwa upana zaidi. Elimu inapatikana katika teknolojia, mitandao, kama kipindi cha tunachokiangalia sasa hivi ni elimu unapata kwa vitabu ambavyo vimeandikwa na wakufunzi ambao wamesoma na wafugaji ambao wameshafanya kwenye tasnia hiyo ya ufugaji wa nguruwe. Kwa elimu hizo nitasema ni njia ya kwanza au njia bora ambayo mfugaji kabla hajaingia lazima awe nayo.
Naye once sasa tayari ameshapata ujuzi katika hali ya kwanza na ya pili, na pengine sasa amefika stage ya kuanza kuchukua wanyama kama ambavyo Abjo Farm tumekuja kuchukua nguruwe kwa ajili ya kufuga mbegu bora kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Nafikiri kitu cha kwanza kuzingatia ni mbegu, mabanda na vitu kama hivyo ama
Yes. So baada ya kupata elimu au kutafuta elimu, nadhani tunashauri lazima tuwe na eneo. Tuwe na eneo ambalo tutaenda kumweka mnyama. Na eneo tunasema kama ni banda, na mabanda yapo ya aina tofauti tofauti kutokana na uwezo wa mtu ambaye anataka kuanza huo mradi. Yes. So kwa eneo unazungumzia pia ni ardhi, ama uwe na ardhi kama umekodisha au kama ni ya kwako, hiyo inakuwa iko vizuri. Yes.
Lakini kwa Tanzania ufugaji wa nguruwe unalipa?
Yes. Yes, kwa Tanzania au kwa dunia nzima, lakini kwa Tanzania specific unalipa sana sana sana.
Unamwambiaje mtu ambaye pengine yuko anasita kuanza kufuga nguruwe kwa kuamini kwamba nguruwe, kuna watu, kuna dhana ambayo imejengeka kwa watu kwamba nguruwe ni wachafu, ukiwa na nguruwe mahali unakaa panatakiwa pawe pana harufu na nini.
Okay. Okay.
Hiki kitu wewe unakizungumzaje kama mwana Mulap ambaye ni gwiji kabisa wa mifugo ya nguruwe?
Yeah, so
Naamini Mulap iko na mifugo mingi sana, kuna mbuzi, kuna kondoo.
yes.
Kondoo mnazo pia?
Kondoo not yet, bado hatujaingia.
Haya, mbuzi niliona mbuzi na nguruwe na vitu kama hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Unamwambiaje mtu ambaye?
Mimi nadhani hapa tuliposimama tunapochukua hii video, nyuma yetu ni banda kama unavyoona, nayo ni banda la nguruwe, na sidhani kama kuna harufu. Nadhani wewe ndio utakuwa ni mtu rahisi kuwaambia ama
Yeah. Kabisa. Iko fresh kama hamna kitu kilichoko hapa.
Yes, tuko shambani kabisa kabisa.
Yeah.
So kwa kweli nguruwe ni wasafi.
Ya, nguruwe ni wasafi, nguruwe ni wana akili na nguruwe pia na ni wadadisi. Kwa hiyo mtu kusema nguruwe ni mchafu ni kutokana na aina ya banda ambayo umewaweka, mazingira ambayo umeyaweka yanasababisha nguruwe awe mchafu au awe msafi. Yeah, kwa hiyo cha msingi ni kufuata zile taratibu au nguzo ambazo tunasema hizo za ufugaji au utengenezaji wa biashara ya nguruwe kibiashara. Yaani tuache na zana zile za zamani ambao nasema nguruwe anatembea tu mtaani au nguruwe anakula tu matope, anakula uchafu, anakula mavyakula mabaki baki. Kwa hiyo ni mazingira ambayo sisi tunamtengenezea nguruwe ndio ana adapt au anaendana nayo.
Kitu cha kwanza ili kukabiliana na harufu, hapa niliposimama ninaamini banda hili limejaa nguruwe wengi, lakini sisikii harufu hata moja.
Ndio.
Ni nini ambacho umezingatia?
Ndio. Yes, so tunasema drainage. Katika kujenga mabanda tuna mfumo wa drainage, taka chafu zikisafishwa lazima ziende sehemu maalum. Yes, kuna sehemu maalum ambayo inapokea taka chafu. Kwa hiyo tukisafisha ndani ya mabanda moja kwa moja kwa mfumo ambao tumetengeneza yanaenda katika sehemu ya kuhifadhi. Then yale taka chafu tunaitumia katika mazao ya shambani kama mbolea sasa.
Kama mbolea.
Yes, na ni samadi nzuri sana. Samadi nzuri sana. Kwa hiyo tunafanya najua zile ecosystem ndani ya shamba.
Ecosystem humo humo, yani vitu vinazungukia humo humo ndani.
Umo umo. Exactly.
Okay. Na nguruwe kwa kawaida ana uwezo wa kununuliwa akiwa na miezi mingapi kuanza kufugwa? Inashauriwa apelekwe, atolewe katika zizi lake, sio ni banda lake, kupelekwa kwa mteja sasa ambaye ananunua akiwa na miezi mingapi, na ni baada ya muda gani anaweza kawa amekuwa tayari kwa ajili ya kushika mimba na kuanza pengine kufanya production?
Yeah. Sawa sawa. So kitaalamu tunasema nguruwe ambao tunafuga sisi ni hybrid.
Okay.
Tunasema kuanzia miezi 6 na 7. Asizidi miezi 7. Kwa tunaishia miezi 6 na 7.
7.
Yeah, lakini mostly ukimfuga vizuri ndani ya miezi 6 yuko tayari kuenda sokoni na kuweza kupata hela yako na maisha mengine yanaendelea.
Okay. Kumfuga vizuri ni unamaanisha nini hapo?
Kumfuga vizuri, kwanza najua mpaka tufikie sehemu tunampeleka nguruwe sokoni ndani ya miezi 6, kuna mchakato, kuna process ambayo tunaifuata. Yes, so cha kwanza kama unavyouliza, kwanza mbegu itakusaidia kupanda mbegu hybrid au mbegu za kisasa inakusaidia kuweza kuattain miezi 6 upeleke sokoni.
Okay.
Pili, chakula unachomlisha. Sawa, chakula unachomlisha kiwe chakula nasema balanced diet.
Okay.
Kiwe na madini, kiwe na calcium, potassium, vitu vingi vingi, protein, no vitamin.
Vitu vingi.
Regularly tunafanya medical treatment in terms ya kuwatibu minyoo, kuwapa vitamin na wanapata maji masafi kwa wakati. Kwa hiyo vitu vyote vinachangia aweze kuattain market weight, afikie katika market weight ndani ya miezi 6 au 7.
Ukizungumza hybrid kwa mtu wa kawaida ili tumfanye aelewe, tunakuwa tuna maana gani
Yeah. Ndio. So hybrid ni mchanganyiko wa mbegu nasema pure. Sasa nikisema pure pia
halisi?
kwa yes, anakuwa halisi, yaani mnyama hajachanganyika na aina nyingine ya mbegu katika damu yake.
Okay.
Kwa vile vinasaba vya yule mnyama sasa ndio inamfanya awe pure. Kwa hiyo tukimchukua mnyama mmoja na mnyama mwingine tukawakutanisha, ambao vinasaba vyao haviingiliane, vinapishana, wala kukutana, tunasema wale ndio chotara au hybrid, dume na jike.
Yeah. Vinapishana. Chotara. Kwa maana ya dume na jike. Dume akimpanda jike, maanake watoto atakaozaliwa sio pure, amani sio pure, ni mchanganyiko, ndio tunaoita hybrid.
Yes, wale sasa sio pure. Yes, ni mchanganyiko hybrid.
Okay.
Yeah, kutokana na baba ni jamii fulani tofauti na mama ni jamii nyingine tofauti, alafu zinakutana zile jamii au koo mbili tofauti, ndio zinatengeneza uzao mwingine, kizazi chingine ambacho ndio hybrid au chotara.
Okay. Yes. Huu chotara umeingia sasa wa nguruwe na mifugo mingine baadhi ambao unafanya kilimo ama ufugaji wa mifugo kuwa bora.
Yes.
Unazungumzaje nguruwe wale ambao tumekuwa tukiwaona katika hali ya kawaida tuseme ni nguruwe wa kawaida au wa kienyeji, na hawa ambao tunaozungumzia sasa hybrid ama pure, utofauti wake katika kibiashara ukoje?
Yes. Yeah. Utofauti wake ni mkubwa sana. Yeah, by experience mimi nilianza na Au wa kawaida kabisa, yes.
Wakienyeji. Yeah.
Yeah, nianza na mmoja alikuwa na mimba, akanizalia watoto 10, well and good.
Wow. Okay.
Yes, lakini ilichukua mwaka mzima ku raise, kulea watoto, lakini bado still hawakufikia market weight, bado wakuwa na uzito mdogo nilipowapeleka sokoni.
Ah. Watoto.
Kwa hiyo tayari unaona hii tayari ni challenge au ni changamoto ambayo sasa ni watu wengi sana wanaface. Ukiuliza Watanzania wengi na wengi ambao nimewasiliana nao, that's the cry, ndio kilio chao kwamba ninakaa na mnyama muda mrefu simtoi, afu mnyama bado ana consume, anakula chakula changu, kwa hiyo anakula hadi ile nje ya bajeti yangu na inaingia mfukoni mwangu.
Kula chakula. Kwa kama ulitakiwa utengeneze faida kwa muda fulani, anaitafuna ile faida.
Yes, anaitafuna ile faida.
Unabaki kuwa pride kwamba mimi ni mfugaji.
Yes, exactly. Lakini sasa hamna hela.
Labda hela.
Yes.
Kwa hiyo nini ambacho unataka kuambia sasa watu watazamaji wa Abjo Farm wafanye nini sasa katika hili? Tuna aina mbili sasa tayari za mbegu za kienyeji na za kisasa.
Yes, so yeah. Yes, so mimi ushauri wangu, okay? Mara nyingi watu wakija shambani huwa ninawapa a clear picture. Kwanza namuuliza, je, mwenzangu wewe ulipo uko wapi? Unataka kwenda wapi? Inanipa mimi dira nzuri ya kumpa mwelekeo mzuri. Kwa hiyo tuna assume huyu mtu ana nguruwe wa kawaida. Na sasa ndio kufanya wewe sasa hivi tafuta dume la chotara, liintroduce, liweke katika wale wa mama ambao unao wa kienyeji, awapande.
Wakienyeji. Oh yeah.
Tunafanya hivyo sababu gani? Ili tuweze angalau kuboost, simuelewe, kuboost, kumtoa pale alipo yule, wale watoto wawe bora zaidi kuliko hata mama zao.
Kuboost. Yes. Mama za ule ukienyeji kuboost na ukisasa ukisasa kidogo, ambapo naamini itaboost ukuaji na hata ubora wa nyama na vitu kama hivyo, sivyo?
Ehe, exactly, ukuaji, exactly, yes. Na hiyo nayo tunasema hivyo kutokana na mifuko, yani uwezo leo wa finance, sawa. Kwa mtu kama akishinda hivyo anachukua hiyo approach. Unajua mtu mwingine umesema kusema kama kwa wewe, mimi naanza kidogo, nikamwambia bana, anza kidogo kwa malengo ya mbali, huwa tunawashauri hivyo. Lakini kidogo yangu mimi na mwingine kidogo yake ni tofauti.
Ni tofauti. Yeah, exactly.
Unajua eh?
Yeah.
Kwa times kumwambia mtu bana, anza na mnyama mmoja, kwake inawezekana sio right until anakupa feedback kwamba bana, mimi nina plan moja mbili tatu, nina uwezo wa hichi na hichi, nina bajeti yangu hii, nifanyaje?
Yeah.
Kwa hiyo unaambia sasa from there nao tunambajetia kutokana na lengo lake na uwezo wake.
Uwezo wake.
Lakini na mimi nashauri nendeni kwa hybrid.
Okay.
Yani chotara watakusaidia sana, sababu chotara mwisho wa siku wale ndio wanafikia market wetu kwa haraka.
Okay.
Kwa sababu gani?
Okay.
Wale ni wa bora kuliko baba zao au mama zao.
Yeah.
Umeona? Kwa tayari wana tabia mbili, yaani wana tabia ya mnyama fulani na mnyama fulani, si ndio? Eh? Sababu kuna different animals na wana different purposes, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa tukipata ile chotara, ni uzuri wake ni kwamba wana shoot fast kutokana na wamechukua tabia mbili au tatu kutoka kwa wazazi tofauti.
Ndivyo tofauti. Yeah. Yeah.
Yeah.
Utofauti wa nyama ya nguruwe wa kienyeji na hawa wa kisasa ambao tunaita hybrid ama pure kama ni Duroc au nini na vitu kama hivyo, uko vipi kwa walaji?
Yeah. Yes. Yes, so kwa walaji, mimi ni mmoja wa walaji.
Oya.
Yes, na yani nafuga afu pia na sana sana sana.
Una cheti kabisa. Mimi nina cheti cha kula nguruwe.
Muhimu sana. Ya hii nyama pendwa sana.
Yeah, hii kitu huwezi kuiacha ise. Mungu aliumba makusudi sana kwa watu kama sisi.
Huwezi kuacha. Ya, tunamshukuru sana Mungu sana. Alijua tu kama sisi tupo.
Kitu kizuri. Oh, okay.
Yes. So I think kiukweli nyama ya kienyeji ni ngumu.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Ngumu kwa maana ya kutafunika au kuiva.
Ngumu yani in terms kutafunika au kutakuiva.
Oh yeah.
Tuanzie kwenye kuiva, kutafunika, kuchinja,
Kuiandaa.
kuiandaa is different.
Oh, okay.
Umeelewa eh? Sababu nguruwe kumbuka hana manyoya. Nasema skin yake ile ni nyama.
Nyama ile.
Kwa hiyo ukila nyama ya nguruwe kienyeji afu ukakutana ile gamba, mzee uende. Unaona eh? Kwa hiyo sasa inakuwa sio palatable kwenye walaji.
Okay.
Sababu mwisho wa siku sisi wafugaji tunafuga kwa ajili ya walaji.
Na walaji.
Walaji wetu ndio wateja wetu.
Yeah.
Kwa mteja wangu atafurahi, mimi am not doing business.
Okay.
Bwana niache.
Kabisa.
Si ndio eh? Kwa mwisho wa siku tunafuga kutokana na walaji. Sifugi kwa sababu mimi nataka nifuge.
Na napenda kufuga.
Ah ah. Hiyo ni bad approach.
Then what? Then what?
Bwana nifuge kutokana na walaji wangu au soko langu linahitaji kitu gani? Na soko la siku hizi tofauti na wazazi wetu. Kizazi hizi ni tofauti. Tunataka vitu laini, kitamu, taste nzuri, kinaiva kwa haraka.
Haraka.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa lazima tukubaliane na mabadiliko.
Kabisa. Vipi kuhusu food consumption kati ya mnyama wa kienyeji, namaanisha nguruwe wa kienyeji na wa kisasa?
Wanakulaje? Sasa ili yule mfugaji aliye na nguruwe wa kienyeji ajue ajipange kwa kiwango gani kuwalisha mpaka kiwango kikubwa, alafu labda hawa wa kisasa labda pengine hawali sana au ikoje?
Yes. Yeah. Okay, it's a good question. So in reality nguruwe kwa siku tunampa kilo 2 kama sisi Mulap Farm.
Wow. Oh.
That is the standard.
Okay.
Akiwa mdogo nasema anacheza kwenye gram 0.9, unajua anavyozidi kukua anafika kwenye 1.5, miezi mitatu minne hapo anacheza hapo, sababu anachokula anakuwa satisfied, si ndio?
Okay.
Eh? Akiwa satisfied anakunywa maji, so most ya muda ambao nguruwe anatumia ni maji.
Okay. Maji.
Kwa hiyo sisi tunampa kilo 2. Sasa the same thing ukija kwa nguruwe wa kienyeji, yeye naye anakula kilo 2.
Kienyeji. Mbili.
Umeona?
The same.
Yes, nguruwe, so nguruwe wote wana uwezo au wanakula the same au wanakula the same food, si ndio?
The same. Okay.
Eh? Lakini sasa issue ni matokeo, issue ni ile intake and outlet.
Oh. No, yeah.
Kwa anachokula huyu wa kienyeji, si ndio? Kama amekula kilo 2 na expect awe amegain per day certain grams.
Uzito fulani.
Yes. Kwa every week sisi tuna weigh, tuna mzani.
Oh, wow, that's good.
Yes. Ili tuweze kujua, tujue tofauti, yani tujue exactly.
Matokeo ya chakula ambacho tumekuwa tukimpa kwa wiki nzima kimeleta nini?
Yes. Exactly.
Kwa hiyo maana yake hapo nachomaanisha ni kwamba inapokuja sasa kwenye ukija kuwapima wa kienyeji na wa kisasa kwa muda wa wiki nzima, utagundua wa kisasa amegain uzito mwingi zaidi kuliko wa kienyeji.
Yeah. Yes.
Wakati huo wamekula the same food.
Obvious kabisa. The same.
Oh my goodness.
You see,
Ninyi mna nguruwe wa aina gani hapa?
sisi tuna Duroc, tuna Pietrain, tuna Large White, tuna Landrace.
Okay.
Yes, tumejikita kwenye hizo.
Kwa haraka haraka, utofauti wa Duroc na Landrace na hizi zingine ukoje?
Okay, so kwa haraka haraka tuseme yes.
In terms of tabia, nyama na vitu kama hivyo.
Perfect. So kwa Large White, Landrace wanatumika kwa ajili ya kuzaa kama wamama au wazazi.
Okay. Wow.
Exactly. So kuzalisha.
Kuzalisha.
This inatumika kama parent stock.
Okay.
Yes. Kwa dunia nzima that's the commercial.
Okay.
Wanatumika hivyo. And then Pietrain and Duroc wanatumika kama madume sia.
Oh yeah. Okay.
Ehe, yale ni kazi ya kuintroduce mbegu kwa majike. And then hao majike wanabeba wanakuja kutoa watoto ambao sasa, kwa nini tumetumia Duroc au Pietrain? Kwa sababu ya growth, ile ukuaji, growth rate yao ni kubwa.
Kubwa.
And then food efficient, wana chakula kinachoingia ndani wanachokula na kinachotoka ni kidogo sana. Kwa hiyo kinachobaki ndani kinaenda kutengeneza muscles, kutengeneza nyama kwa haraka.
Kidogo sana. Oh.
Umeelewa eh?
Okay.
Kwa hiyo tabia sasa una introduce kwa wamama wale. Wale mama wanakuja kupata watoto. Kwa watoto wanakuwa na tabia ya baba na tabia ya mama.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa wanakuwa na 50-50. Maanisha tunaita chotara sasa. Sasa wale chotara ndio atachukua sifa ile ya kula chakula, ku gain muscles, kukua kwa haraka.
Oh. Again muscles. Wow.
But at the same time kumbuka Large White Landrace wanakuwa pia kwa speed. But tabia yao kubwa sana ni the good mother, ni wamama wazuri.
Wow.
So katika commercial ndio tunafanya hivyo.
Wow.
Kwa hiyo tukitumia hizo calculation au hiyo mfumo huo, kwa unajikuta sasa unazalisha wanyama ambao chap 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 unawatoa. Then una biashara yako unatulia.
Okay, unatulia.
Yes.
Wow. Nice. Sasa kwa kumalizia kabisa, nimechukua nguruwe wangu nimeanza kuwafuga.
Ndio. Yes.
Ni mpaka lini naanza kufanya calculation kwamba ninaenda vizuri ama nimekula hasara?
Yes.
Baada ya miezi mingapi nguruwe kama hajafikia level fulani either ya ukuaji, kilo, na hali fulani hivi ya muonekano, nijue kabisa kwamba nimeanza kuingia kwenye taa nyekundu ya hasara, na badala yake sasa, kabla sijaingia huko, nifanye nini ili niweze kuweza kuenda naye sawa?
Yeah. Okay. Okay. Mara nyingi tunasema kwa jike mpaka kifikie kipindi tunampandisha au atakuwa awe mama azae, ashike mimba ni akiwa na kilo 110 up to 120.
Wow.
Hapa sema huyu ni jike ambaye yuko tayari kukupa watoto wazuri, watoto watakukua haraka, watoto ambao utapata tija in 6 months
Yes.
Okay.
Tunapeleka sokoni, sawa?
Okay. Yeah.
And then ukitaka kujua kwa nini haujafika hiyo stance au reach, tunaangalia ndani ya miezi mpaka 7 lazima afike kilo 100.
Okay.
Umeelewa?
Oh.
Yes, yani lazima afike kilo 100. Fika miezi 6, tafuta baki kuanzia kilo 75 kwenda juu, isiwe chini ya hapo.
Sio chini ya.
So tunaangalia sasa feed efficiency, chakula anachowapa, maji anayokunywa, environment anayoishi ita determine sana na yule mnyama atafikia hiyo weight katika hiyo time, ataingia hiyo joto, sababu anaingia joto mapema, sawa eh? Kwa kuna joto kama mbili na skip hapo katikati mpaka afikie kilo 100 na means tayari anaingia joto na joto yake anaingia ndani ya siku 21, sawa.
Basket. Ah.
Kwa unaangalia sasa ndani amefikia miezi 5, mbona haingii joto?
Ah, okay.
Unaweza kujiuliza, sababu ili aingie joto awe amekula chakula kizuri, chakula ambacho kina virutubisho vyote, sababu wengi wanapata shida, bwana na mnyama haingii joto, ana miezi 8 sasa hivi, ana miezi 8, mbona that is a giant animal, anafanya nini hapo ndani?
Oh. Vyote. Oh. Nishakutana na hiyo kesi.
Umekutana naye?
Yeah, of course.
Yes. Sasa kwa wengi hawajui kwamba ni is food. It start with food.
Okay. Okay.
Whatever unachompa ndio kinachotengeneza mfumo wake wa uzazi. Ndio maana katika chakula wengi wana compromise. Sasa ndio maana mwanzoni nikakwambia tuna differentiate, huyu ni kwa ajili ya parent stock, huyu ni kwa ajili ya baba, huyu kwa ajili ya sokoni.
Oh.
Tunawapa tofauti.
Okay.
Umeelewa? Tunawakea tofauti.
Okay.
Maana zamani kama ni parent stock is a different case.
Wow.
Hawa tutakaa nao for years katika shamba letu.
Yeah, kwa ajili ya kuzalisha
Umeelewa? Kwa hiyo kuzalisha. Kwa lazima nimlee katika namna ambayo iliyoshiba, ambayo mwisho wa siku nipata faida.
iliyoshiba.
Bila watoto mna faida. Na close the shop, fanya vitu vingine.
Yeah. Maisha yanaendelea.
Niende kwenye IT labda technology, si ndio? Yes.
Okay.
So kweli ni sisi ndio tumekuwa watu wa kujipanga na kutengeneza mazingira friendly.
Okay.
Na kumbuka yote ni elimu, ni elimu.
Yeah, of course.
Elimu haiishi.
Yeah, of course.
Elimu haiishi.
Yeah.
Yeah, that's it.
Banda lina mchango gani pengine kwenye kuboresha nguruwe kuwa na matokeo mazuri, hatimaye kuja kupata nyama ama watoto wazuri? Maana nikitazama huku na kule nakutana na mabanda aina tofauti tofauti, mengine yako hivi, mengine ni regular, mengine ya kienyeji, mengine ya...
Perfect. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wote wanafuga.
Yeah, it's true.
Banda lina mchango gani?
It's true. So banda lina mchango mkubwa sana, sababu tunasema pale ndipo investment yetu tumeiweka. Kwa I think my focus nitaiweka kwenye banda, sababu mwisho wa siku mimi kama investor au mwekezaji, hela yangu nimeconvert, nimebadilisha kwa mnyama, sio? Kwa mnyama amekuwa kama benki yangu, kwa lazima ni sijui kama umeweka benki umeweka hela benki
Yeah. Benki afu haina milango, haina walinzi. Alafu sasa nimeweka hela yangu pale.
yani haita click vizuri.
Aha.
So that's ukichukulia hivyo katika engo hiyo au katika mtazamo huo, tayari unaona aha, kwa nini be very keen napomweka ni wapi? Je, sakafu ikoje? Kama nimeamua kuweka sakafu, je, sakafu haimchubui, haimuumizi? Je, nikiamua kumweka katika ardhi ya udongo, ule udongo unakuwa na bakteria, unakuwa na wadudu.
Yeah.
So I need to do maybe regularly clean mnyama, si ndio? Kwa sababu ni tofauti pia.
Okay.
Kuna mwingine anasema anaweka kwa maranda, mnyama analia maranda. No, labda niwe na zile za kufanya disinfectant au ku clean, ku clear whatever germ ambazo zitakuwa katika maranda.
Yeah. Kwa maranda ya.
Umeona? Kwa hiyo kama ulivyosema mabanda ni tofauti tofauti, but the most important is nijue mnyama anahitaji kuwa clean, aishi katika mazingira safi, awe na mfumo wa kula ndani ya banda, awe na mfumo wa kunywa maji ndani ya banda.
Wow.
Umeona?
Okay.
Then awe na mlango wa kutoka na kuingia.
Na kuingia.
Then banda pia leo na mlango, si ndio? Ambao unakuwa unaingiza wanyama na kutoa wanyama. And then ventilation, hewa, mzunguko uwe mzuri.
Hiyo nzuri.
Ukiingia pale unaweza kula chakula chako ndani. And that is a good environment.
Ukifeel hali ya hewa nzuri wewe, maanake na nguruwe yuko kwenye hali.
Wewe mwenyewe exactly.
Ukihisi ni hali nzito, maanake nguruwe naye pia anateseka.
Nzito hata wao exactly.
Oh yeah.
Exactly.
Okay. Wale wanaoweka maji kwenye vidishi ama kwenye visimenti wanajengea cha chakula na cha simenti. I mean na cha, of course wanajengea simenti cha chakula alafu kichumba kingine cha maji.
Yeah. Okay.
Na wale wanaoweka hizo tunaziita nini?
Nipo.
Nipo.
Okay. Hapo nadhani ndio wafugaji wengi wa Tanzania kama ulivyosema, wengi ndio tuko katika sehemu ya hii ambayo tunaweka chakula, alafu pembeni kuna kidimbwi kama kidimbwi, tumeweka maji hapo.
Yes, kama kiroom fulani hivi.
Kwa anakunywa, anakula, Anakunywa maji.
Yeah.
Nadhani wengi mfumo huo ndio wanao.
Wow.
Kwa mfumo ule kwangu mimi, mtazamo wangu, sio mfumo rafiki kwa mnyama au kwa kufuga kibiashara.
Okay.
Why? Kwa sababu unajua kama binadamu asilimia kubwa mwili wetu ni maji.
Okay.
By default tumeumbwa hivyo.
Kabisa. Yeah, of course.
Kwa mnyama naye the same, yaani mwili wake kiasi kikubwa sana ni maji.
Maji.
Nyama yote ukimwangalia kiasi, yes,
Na hasa nguruwe jinsi alivyoumbwa, alivyo na mafuta mafuta, kwa muda mwingi anakuwa anawaka.
maji, exactly.
So akikosa maji ya kutosha, ninaamini kabisa anakuwa anateseka.
Ah, ni shida. Exactly.
Yeah.
Exactly. Alafu kumbuka tena nguruwe hana sehemu za kupumulia, kutoa jasho.
Ya kupumulia. Yes.
Unajua eh?
Kwenye nimeona pale umezungumza kwenye pua
Eh.
kwamba sehemu ya pua ndo unakuta imefurika jasho kweli kweli.
Exactly. Yes. Yaani ukimwangalia, yes, jasho.
Maanake mwili mzima unatukuta yani. Yeah.
Na ukiangalia mazingira yetu ya hapa pwani ni jua mzee.
Dar es Salaam ni jua kweli kweli, yes.
Dar es Salaam ni jua, Bagamoyo ni jua, joto kweli.
Joto joto kweli, yeah.
Tofauti na Moshi kule Arusha, somehow panatulia, panabadilika, lakini kwetu jua na asubuhi mpaka jioni.
Yes. Okay.
Unaona? Kwa hiyo lazima maji yawe katika nipple.
Wow.
Hiyo approach ndio nzuri. Yani it's the best one.
Kwanza. Oh yeah.
Sababu that one wewe una control. Ile anaenda kunywa pale chini au control.
Ni automatically.
Ni sababu tabia ya nguruwe, nguruwe anapenda maji by nature. Sasa by the time unaweka maji, atakunywa maji. Lakini by the time wewe unapoondoka, by the time ameshamaliza maji, sawa? Unajua hata kunywa maji na muda umeridhika. Sasa akisharidhika, atatani yale maji sio ya kunywa tena.
Kaanza kuvuruga vuruga na enjoy yani.
Itakuwa ni maji ya kuchezea. Ehe.
Alafu inapofika muda ana kiu tena atashindwa kuyanywa pale, maanake ameskip.
Sasa hawezi kunywa. Hawezi kunywa.
Kama alitakiwa maji yamuongezee uzito, umepoteza uzito.
Ameskip tena. Umechelewa.
By the way, hongera sana.
Asante sana.
Niliona Moshi umefungua branch ya chakula. Aisee, hongera sana.
Oh, asante sana.
Mulap, itabidi tutoe mawasiliano hapa, pengine mtu akutafute kwa ajili ya Moshi.
Asante sana. Yes.
Chakula kipo cha kutosha naamini, ambacho kimechanganywa kwa utaalamu mzuri kwa kuzingatia vitu vinavyotakiwa kiafya kwa ajili ya mnyama.
Yes. Yeah. Kabisa.
Lakini pia watu wanaohitaji kununua nguruwe wako wa kutosha.
Yes. Sawa sawa. Karibu sana.
Mbuzi sijui kama ushaanza kuuza, maana nakusubiri last time niliona kwamba hatuuzi sasa hivi, nasubiri naambia kwamba bwana tunauza, nakuja kubeba mbuzi.
Eh.
By the way, swali la mwisho kabisa.
Yeah. Ndio.
Unafanyaje kuzuia harufu isiwepo? Unajua nimeshangaa, nimejiuliza wakati nafika hapa kuna nguruwe kweli?
Katika mazingira haya. Kweli?
Mbona sisikii harufu yoyote?
Yeah.
How do you manage?
Ah, asante. Nadhani watu wengi sana wanashangaa kama wewe. Wengi wakija hapo shambani wanashangaa kwa sababu
Okay. Maana ni kilio cha watu wengi sana kinacho tena, naamini watu wengi wanashindwa kufuga nguruwe kwa sababu ya harufu.
smell.
Yes.
Yes, I understand that. Cha kwanza, kama nilivyosema earlier ni mfumo. Yeah, tunaenda kuona ni mfumo ambao tumeuweka ambao tunafanya kama tuna recycle the same water katika shamba letu.
Okay.
Yani sehemu ndogo sana, sio kubwa sana, lakini tunajitahidi kuisambaza. Unaona mwingine tumeweka migomba, tumepanda migomba.
Yeah.
Migomba pia inasaidia, yani pakuwa umepanda panda vitu it's difference na sehemu ikiwa wazi, ikiwa open.
Ikiwa kavu.
Pakiwa open hata movement ya air unaona ni kali sana.
Yes.
Lakini pakipandwa vitu unaona kuna somehow air ina change, yani hamna tena ile vurugu ya hewa. Umeelewa? Kwa kuna ni kama science tu kwamba mazingira yale ya banda jaribu kuweka vitu ambavyo vitasaidia kupunguza harufu isiende mbali na vile mbolea.
Oh yeah. Okay. Oh yes.
Umeelewa?
Kwa ile nani unaitoa kule na once unapoitoa nje haina nguvu tena ya.
Inaingia huko. Yes. Haina nguvu. Sababu ikishakauka, ujue uzuri wa mbolea hii, ikishakauka smell inakata pia.
Inakata, okay.
Tofauti ukirundika sehemu afu kuna maji pia the same place, maji yanakuja kukaa pale. Kwa all the time ikiwa mbichi inazidi kutoa harufu. Lakini ikikauka harufu inakata.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni muda mchache sana unaweza kukuta hiyo harufu, lakini baada ya muda inaondoka.
Kwa inakata.
Lakini by the same time ni tuseme hatupulizi dawa yoyote katika mabanda.
Wow.
Sisi tunachokifanya tunatumia Virid kama disinfectant.
Okay.
Disinfectant Virid ni dawa ambayo tunatumia kudisinfect, ni kama kusafisha, kuua wadudu, vijidudu, au
Hiyo ni nini? Ni ya kupulizia. Okay. Iko in form of liquid ama ni?
yes, iko in form of liquid.
Okay.
Maduka yote ya wanapata ya mifugo Virid au kumwambia disinfectant anakupa different varieties.
Okay. Okay.
Kwa kazi yake yenyewe tunatia kusafisha tu maeneo ya banda ndani, wakisafisha vijana, kusafisha na hiyo na kwenye kuta, mazingira.
Banda. Okay. Chini na kwenye kuta nini? Okay.
Lakini Jinsi tunavyoondoa harufu, that's the only way I can say. Hakuna namna nyingine, hamna chemical tunayotumia. Ni mfumo wa banda tu tumeuweka na panda panda vitu na pale vina mbolea nenda pale, unajua eh? That's it.
Ni mara ngapi unafanya usafi ndani ya banda kwa kuzingatia?
Kwangu mimi sijawapa timetable kwamba watumie, najua wengi wanafanya asubuhi, mchana, jioni. Mimi nimewa empower. Okay, now I need banda liwe safi muda wote. Anytime nikija shambani liwe safi.
Nikuta liko Yes, sir.
Kwa hiyo I don't say nakuja saa ngapi, nakuja lini.
Oh yeah.
Why? Nataka ni instill to them tabia ya usafi.
Yes, sir.
Yes.
Which is good.
Yes, yani awe na tabia tu ya usafi kwamba akiona uchafu autoe au peke katika shamba.
Mahali panapohusika.
Exactly. Kwa after a while unazoea.
Nikushukuru sana. Kitu kimoja ambacho unaweza kumwambia kijana Mtanzania ambaye pengine nadhani kilimo ama ufugaji ni kwa ajili ya watu fulani, yeye haumhusu kabisa.
Nashukuru sana. Ndio. Na mimi nadhani kilimo ndio kitachoweza kutoa milionea na bilionea wengi katika now au near future. Yes. Kwa hiyo vijana wengi wajikite na waingie katika sehemu ya tasnia ya kilimo au ufugaji. Sababu kwa kweli dunia tunapoenda, COVID ilitufundisha neno kitu kikubwa sana, hatuwezi kusahau.
Yeah, of course.
That was a big lesson, somo kubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo hatuwezi kusema tukakibeza tena kilimo wala ufugaji. Ile ndio ilitusaidia. Unajua, eh?
Depend on something ambayo ni moja imewaathiri watu wengi sana.
Moja Sana itu. Yaani wewe tunaonyesha kwamba bila chakula we can't survive. Teknolojia, sijui biashara za kumove hapa na pale zote zisimama.
Kama ujala una move unaenda.
Unaenda wapi? Kwa hiyo tuingie huko mzee.
Nikushukuru sana Bwana Mulap Farm. Jina langu ni Alexander kutoka Abjo Farm.
Asante sana.
Tumekuja kuianza safari yetu ya ufugaji wa nguruwe kutoka katika shamba la Mulap Farm. Tupe namba zako za simu kwa mtu ambaye atahitaji nguruwe au mnyama yeyote ambaye anapatikana hapa.
Yes, so na unaweza kucheki katika WhatsApp, namba yetu ni 0659770886.
Okay.
Yes.
Instagram page.
Instagram page unaweza kuandika Mulap Farm.
Oh, yeah.
Utatukuta pale Instagram tupo na Facebook Mulap Farm. The same.
God bless you so much, bro.
Asante sana.
Tunaenda kukamata nguruwe wetu.
Tembelea YouTube channel Mulap Farm, utatuona pia.
Yes. Tunaenda ndani sasa kwenye nguruwe, okay? Stay tuned.